Nyoni huwa anatulia mara nyingi pale nyuma, anatuliza wale wote. Sasa ukiangalia pale nyuma leo tulikosa kiongozi wa pale nyuma kutuliza pressure ya Yanga. Yaani tulikosa kabisa, lakini tungekuwa pale nyuma tuna Nyoni, na mimi nimeshangaa Nyoni mzima sijamuona kucheza. Akija kuangalia inakuja kufanyika sabu, anakuja kutolewa Kagere, anaingizwa Boko. Kagere na Boko waweke pamoja.
Lakini watu wanaongea wanasema kwamba sio kwamba beki zimecheza vibaya, ni ubora wa Haruna Niyonzima ambao wameonyesha leo dhidi ya
Amna. Haruna kawaida sana. Haruna kawaida sana. Ni mchezaji tu wa kawaida. Ni mchezaji lakini sio mchezaji kama wa Simba hii hapa.
Kwa kiwango ambacho ameonyesha leo, hamuoni kama ilikuwa ni hatari sana kwa upande wenu?
Ile ilitegemea pale kutokana na sisi wenyewe wachezaji wetu wa Simba walikuwa waonyeshi kwamba hawa wapenzi na wanachama wa Simba leo wanahitaji kitu gani. Haiwezekaniki Simba si upige goli mbili afu tupige goli mbili afu zirudi kwa staili ile. Hamna, haiwezekaniki. Haiwezekani. Mimi na imani kabisa Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo hii aibu inauma sana. Ukiangalia mtu umefika hapa saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Hii sare ya Yanga leo mimi naona tumefungwa sisi tena tumefungwa 5-0.
Watu wa kushinda bao 6
Tumefungwa 5-0 mimi kwa imani yangu. Inauma sana, inauma sana.
Sita tuna draw.
Inauma sana. Wa Yanga mimi yule mtoto anaitwa Mapinduzi Balama mimi namkubali. Yule anajua kucheza mpira afu anajitambua. Yaani wale wenzetu Yanga maisha wanaoishi wale ndio maisha ya wachezaji wetu wa Simba wangekuwa wanaishi Yanga. Mimi nasema Yanga wangefika mbali sana. Wachezaji wetu wa Simba hawajui kulala na njaa, hawajui kupanda boda boda. Wachezaji wetu wako vizuri, wako clear kabisa. Tajiri anajitahidi sana kutumia hela nyingi mno. Lakini wachezaji hawajielewi, wako kwa akili yako sare ya 2-2 tajiri leo atalala.
Watu tumepigwa marungu mlangoni.
Hawezi kulala tajiri, wanamzalisha tajiri.
Lakini leo hii Simba inatufanyia sisi vitu kama hivi.
Sisi na Yanga sasa hivi tuko viwili tofauti.
Wanajifanya maarufu eh.
Ndio maana Taji Manara anaongea kabisa, sio level wetu, na ni kweli.
Wachezaji wanajisahau.
Sisi sasa hivi tushatoka, wenzetu hata uwanja wa mazoezi hawana, sisi tunavyo viwili. Na Mungu akijalia tajiri yetu kama mambo kama mazuri tunaweza kupata hadi ndege.
Mtu anacheza mpira anajiamini.
Sisi tuko vingine kabisa, sio Yanga. Yanga sisi sio level wetu. Hii sare ndio maana unakuta wengine leo hatuwezi kula. Sare hapa na Yanga, unatoa sare na Yanga. Sisi wa kutoka sare labda na TP Mazembe na Nkana, unatoka sare na Yanga.
Virungu mlangoni.
Watu hawana hata uwanja wa mazoezi, unatoka na sare vipi?
Hawajui.
Mipira inapigwa juu juu, inauma sana.
Viwanja viwili au kuwa na viwanja vya kutosha ndio vinavyosababisha matokeo yanakuwa mazuri hivyo.
Mtu yote labda lazima uwe na kambi ya kufikia.
Tumtaki Manula.
Hata kama wewe kwa mfano sasa hivi ukirudi hapa nyumbani ukiwa hujui kwamba unaenda kulala wapi, lazima yume. Lakini sisi hapa Simba tuna uhakika wachezaji wetu wanafikia wapi.
Viongozi, magoli kila siku ni yale yale.
Hiyo mimi si walaumu hao. Hao target yao ni ushindi. Zile goli mbili zinauma. Kwa hiyo ukiangalia Aishi Manula sasa kafungisha.
Manula sisi hatumtaki.
Chanzo ni nini?
Sio mechi za kimataifa, sio mechi za mkoani. Kila siku magoli ni yale yale.
Simba leo anaweza kupata ushindi
Mo Dewji, kama unatusikia wana Simba, sisi tunapigwa marungu kwa sababu ya kuja kuiangalia Simba.
Hayakuwa kama jinsi ilivyokuwa.
Hiyo yote wamesababisha wachezaji wetu pamoja na walimu wetu.
Tunamtaka Kakolanya.
Kikosi cha kuwafunganga goli 7 mbona kipo? Kikosi cha kuwafunganga goli 7 kipo na wenyewe Yanga wanajua. Na ndio maana Yanga baada ya kuangalia ule kikosi kiko vile wakasikia raha, wakaona hapa leo lolote linaweza kutokea.
Manula anajiona maarufu kuliko
Lakini kama Yanga tungewapakia mziki mnene, wala singechomoa Yanga hata goli moja.
kabisa. Mimi nazungumza hivi, Manula hatumtaki Simba, tuachie Simba yetu. Manula akazingua. Sisi tumepigwa virungu mlangoni kwa sababu kuingia kuishangilia Simba. Alafu leo hii Manula analeta mambo yake ya kijinga, hatumtaki.